Wiki hii kwenye Kizaazaa Mtaani.
Fahamika kwa mtaani hapa kama Mama Samueli. Hapa nyumbani kwangu mimi nimepotelewa na mtoto wa rafiki yangu wa miaka 15 na mtoto wangu mimi wa miaka 3.5. Hao watoto ilikuwa ni siku ya Alhamisi tarehe 30 mwezi wa 5 2024. Nimetoka kazini nikarudi, nikaambiwa watoto hawapo, wameaga wanaenda na baba bichi.
Mama ameshatueleza matatizo ya huyu mzee, yani kwamba amemwoaje, yani kwamba ilikuwa ni siku chache tu amebadilisha dini kutoka Ukristo akaingia Uislamu akafunga ndoa. Mwanaume alikuwa anamwambia ana kazi, alimwambia hajaoa, lakini ndani ya wiki 2 akawa anajua mwanaume ameoa zaidi ya wanawake 7. Mwanaume ana kazi, mwanaume ni muongo muongo, kwa hiyo ugomvi ukawa hivyo.
So kawaida mko chooni anafanyaje bwana? Anatuchelewesha hapa. Akaenda chooni akutole mtu hayupo, ameruka kwenye dirisha la choo.
Toka atoroke mpaka leo ndio nimemwona juzi siku ya 27.
Yeyote anayehusika na jeshi la polisi ni mkubwa. Mtuhumiwa yuko kituo cha Gogoni. Leo ni siku ya 29, sijui watoto wangu wako wapi na wanakula nini na wanaishije. Mtuhumiwa wanaye ndani wanashindwa kumhoji, leo ni siku ya 3.
Wazazi wetu, ndugu zetu hapa mkoani mbali, tumepanga vyumba kimoja kimoja, ndugu watakaa wapi? Watalala wapi maisha haya? Naongea nalia kama mzazi niliyeweka mtoto tumboni miezi 9 nikaenda leba. Jamani, Mama Gwajima, Rais Samia mama wetu, naomba utupiganie, simama tuweze kuwapata watoto. Watoto wamepotea tarehe 31 mwezi wa 5 mpaka leo ni siku ya 29. Hatujui wako wapi, wanafanya nini. Sisi ni kila siku kituo cha polisi tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi. Kama wanataka pesa waseme, tutajichanga. Ni maskini ndio, lakini tutapeleka bakuli barabarani 500 500, 1000 moja, tutawaletea hizo hela mnazozitaka. Mtoto atafuti kwa hela.